Kwanza mimi sina undugu na watu maskini. Huyo hawezi kusema ndugu yangu, umenikosea, futa kauli.
Maskini.
Ni maskini, ana hela gani?
Eh?
Chief Godlove na ana hela itoe wapi? Mimi mnajua lini, saa ngapi?
Amekokotesha sana. Video tunazo.
Yaani mimi nikikupa hela wewe baadaye nikwambia nipe ndio utakuwa umeniokotesha. Hebu chukua hizi, nipe hela hizi. Ah, ndugu yangu umepoa, Mungu akupe maisha marefu, mtoe ndugu yangu. Kwa mimi nitasema tajiri.
Ah?
Ni pesa zangu.
Kwamba anakupa eh.
Yaani mimi sinatoka kwa matajiri. Labda nikitoka kwanza Sunflowers Oil, nimeokota makoto yangu naambia shika, anashika, napokea, baadaye anaonyesha ametoa.
Eh.
Hela itoe wapi ndugu? Hela sio matako. Mwanafea alisema. Hao hamjasikia ile wimbo? Pesa sio matako baba. Kaka katumka tumka akakimbia hapa.
Na shida za chini chini sasa tunajua ambao wanasema kwamba inaonekana kulikuwa na masuala ya kimapenzi ama vipi.
Sasa nilishasemaga hilo. Kwani sijaambia nini? Si niliwaambia? Anadanganya msanii wake ni mahusiano na binti kamfumania, kaamua kupiga chini.
Kwamba alikuwa na mahusiano na yule binti.
Binti yule alikuwa mpenzi wake kitambo. Kwa hiyo alivyoenda Nairobi binti kamfumania, kapiga chini. Kwa kazi hamna. Alafu yule nyinyi jamani, nyinyi wenye hela mna mwenye hela apigi kelele. Mimi kila siku nafuturu kwa matajiri. Mbona wanapiga kelele?
Leo
Nakuuliza, matajiri wanapiga kelele? Hapigi kelele, mwenye hela apigi kelele. Leo nasimama kama shabiki na mpenzi wa Kings. Ila kesho nina jambo nitalitoa. Leo nasimama kwa sababu Kings najua mimi ni familia yangu. Kwa hiyo nimekuja kuhakikisha wanafanya vizuri. Na ukizingatia mtu ambaye alinisikitisha jana Pateni kuona amefungwa goli 6. Nikasema mtu wa hovyo kabisa. Amechukua wachezaji wapi? Wamefungwa goli 6. Kwa hiyo nataka Kings leo wasimtie aibu. At least kidogo. Najua Crown tuliangukia pua. Leo Kings tunaweza tukawatoa kimasomaso Crown.
Hatukukuona kwenye Crown, shida nini Mwijaku?
Nilijua kuna aibu. Kwa mimi sipenda aibu. Nilijua kutakuwa na aibu. Ndio maana nikakimbia. Nilijua ile aibu.
Okay, umezungumzia issue ya Pattern. Jana alikuwa amemteua Ally Kamwe kuwa kocha wake, lakini kafyata mkia. Vipi hapo?
Sio kafyata mkia. Unajua Ally Kamwe naye anaangalia upepo. Unaenda kukaa kwenye timu ambayo haieleweki. Wewe timu kipindi cha kwanza kafunga moja, kipindi cha pili sio haieleweki. Huwezi kukaa kwenye sehemu ya kufeli. Ukikaa kwenye timu ya kufeli na utafeli kwenye maisha yako. Sasa unabidi uamue unakaa kwenye upande gani? Upande wa kufaulu au kufeli. Kwa hiyo Ally Kamwe ni mjanja. Kwa nini apoteze brand yake kwa timu ya kufeli? Sasa hivi yuko nasikia anasumbua, kwa mara kaingia Kombolela kwa chini kaomba. Nimesikia nikawaambia nyinyi mmedhamini Kombolela. Najua watu wanaomba wengi pale. Usemaji, tulia, kaeni stiki na Mwijaku. Tulia. Ni umeona Ally Kamwe anaomba bwana, oh mimi mafuta nitapeleka mbele hayo. Hapana. Juzi na leo anaomba watu wa Kings. Naomba Kings nije, nikamwambia hapana. Njoo enjoy mpira uangalie basi. Mambo mengine tuachie sisi. Wewe ulishachagua upande ule ndio upande wako wa kufeli basi.
Okay, Mwijaku ni ende huku pia. Wewe ni moja kati ya mainfluencer wakubwa sana na unafanya kazi vizuri, ndio maana unaona hata ubalozi mkubwa sana.
Ndani ya lisali moja.
Okay, ndugu yako Chief Goodlove inasadikika au kwa taarifa rasmi wamesema kwamba wameachana rasmi.